Kwamba sasa hivi maambukizi yamefikia kiwango kiasi gani? Amesema amefikia kiwango cha asilimia 4.7, 4.7. Tulitoka mbali. Mzee Mkapa ameanza nayo akiwa zaidi ya asilimia 8. Alipoondoka ameniachia akiwa kwenye asilimia 7. Tumepambana mpaka 2015 tukafikia asilimia 5.4. Na wakati ule tukawa tumefikia lengo lililowekwa kwenye MDGs, malengo ya milenia, kwamba tufikishe mapambano wa maambukizi ya virusi vya ukimwi yafikie asilimia 5.4, na sisi tukafikia asilimia 5.1. Tukawa tumefikia ile lengo miaka miwili kabla ya hapo. Lakini jitihada zimeendelea na maambukizi yanaendelea kushuka. Kwa hiyo lazima tutoe pongezi kwa serikali kwa jitihada hizo. Wanachangia pesa, lakini matunda ya mchango huo yanaonekana. Nimefurahi kufahamishwa kuwa katika kipindi chote cha zoezi la kupanda na kuzunguka mlima Kilimanjaro tangu leo mpaka tarehe 20 jamaa watakapokuwa wamemaliza, huduma mbalimbali za afya zitakuwa zikitolewa katika mageti ya Machame na Mweka. Kutatolewa huduma ya kupima VVU, kutatolewa huduma ya chanjo ya Uviko 19 pamoja na uchangiaji wa damu. Kwamba katika maisha ya mwanadamu ni lazima apitie hatua hiyo. Lakini ndugu zangu, asali ile ina sumu. Sasa kama unapanga mahali, siku, saa, usisahau kinga. Unamwambia mwenzako utaleta wewe au unaleta mimi? Na ikwambia ataleta, utaona anaweza kunidanganya. Chukua yako tia mfukoni kama mwanamume, chukua yako weka kwenye pochi kama mwanamke, ukirudi huko salama salimini. Sasa lazima tuendelee kukumbushana, maana hatuwezi kusema watu hawatafanya hiyo shughuli, haiwezekani. Ndio maumbile ya mwanadamu tu. Moja ya kazi, moja ya jukumu la mwanadamu ni procreation, na wala mtu hafundishwi. Wewe kuku anamfundisha nani? Hakuna darasa. Ndio maumbile ya viumbe vya wanadamu, ile procreation ndio instinct, yani ni instinct. Ukishafika umri fulani, basi kila wakati unawaza hilo, unawaza hilo, unaliwaza hilo. Sasa wakati unapoliwaza hilo kwa vijana sasa ni lazima mkumbuke na tuendelee kukumbushana kwamba jamani, ukimwi bado upo. Maambukizi ya asilimia 4.7, yani katika kila watu 100 watu 4.7, kama kuna watu na nukta, lakini sema kuna watu watano wanaendelea kuambukiza, hao ni wanne wengi. It is 4 too many. Na hao wale tusipokuwa na tahadhari wanaweza kabisa wakaongeza wakawa 10, 20, tukarudi kule kule tulikokuwa. Kwa kampeni ya kuhamasisha maambukizi ya ukimwi yaepukwe, lazima tuendelee nayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka wa fedha uliopita Ofisi ya Waziri Mkuu kupitia TACAIDS tulikuwa tuna bilioni 14, lakini sasa Mheshimiwa Rais ameongeza fedha mpaka bilioni 25. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wa maendeleo, tunawashukuru Geita Gold Mine na washirika wenu kuungana na TACAIDS kuongeza nguvu za mapambano pale ambapo Mheshimiwa Rais Dr. Samia ameweka fedha na nyinyi mmetuongezea.
To thank the Tanzanian government, TACAIDS, and the many other supporters and sponsors of this very important event in the fight against HIV/AIDS.
To all of the climbers and all of the bike riders, we wish you all a safe journey and look forward to receiving you next week. Safe travels, good luck. Asante sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.